Karibu sana sana katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri itwayo Kosa la Nani, mtunzi akiwa ni Hamisi Mpendo JR. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment, ambao ni waandaaji wa simulizi mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au application ya Simulizi Mix Play Store. Hii ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa, lakini mwisho wa simulizi hii utakuwa ndo mwanzo wa simulizi nyingine mpya iitwayo Mama Usinifundishe Uchawi, Usinifundishe Uchawi Mama, itakayoanza mara tu baada ya simulizi hii ya Kosa la Nani kuisha. Katika sehemu ya 46 tuliishia tukiwa tunajiuliza, je, kosa litakuwa la nani? Sikujua, Mazoea au Majuto? Tulikuwa tunajiuliza hapo, na hapa tuliishia Sikujua akijibu, ninyi wote hamna makosa, kosa litabaki kuwa la kwangu. Mimi ndo niliyeng'ang'ania kuwa kimapenzi na Bahati, mtu ambaye ni kaka yangu. Sikujua tayari alikuwa mpole, japo alijifanya mgumu, lakini akajikuta akilainika kama kigoli apelekewapo ulimi sikioni. Kwa hiari yake, hata bila ya shuruti, akakubali kuwa kosa ni la kwake. Hakuna hata mmoja aliye na kosa kati yenu apasaye kubeba mzigo wa kosa, alitamka Wema na kufanya wingi wa macho umtazame yeye kwa mshangao. Kila mmoja alitekwa na hamu ya kutaka kusikia kauli yake, kauli ambayo ina lengo la kumtanabaisha mwenye kosa. Kosa si la Mazoea, si la Majuto na wala si la Sikujua, alisema Wema. Kumbe kosa ni la nani? Majuto na Mazoea wanauliza swali hilo kwa wakati mmoja. Pombe. Pombe ndio chanzo cha Majuto kuingiwa na uibilisi na kutaka kumuua mtoto wake. Uuaji ambao Mazoea hakuwa radhi kushuhudia. Ukajitahidi kumuokoa mwanao, uokozi ambao ulizaa matunda machache mno, nawe ukashindwa kuendelea kuwa na mtoto wako. Ukamwacha kando ya barabara kisha ukatimka zako. Miongoni mwenu hakuna hata mmoja aliyetaka kutengana na mwenzie mkiwa mpo na akili timamu. Lakini shauri ya pombe ikawa rahisi kuwatenganisha, na hapo ndipo litokapo chimbuko la mwenye kosa. Kwa hiyo maana yako ni kwamba kosa ni la watu wawili, yani mimi na Mazoea? Hapana. Kumbe kosa ni la pombe. Uchanganuzi wa jibu la Wema ukateka vichwa vya wote. Kila mwenye akili timamu alitumia akili yake kulisahihisha jibu hilo. Walizunguka huku na kule, lakini hawakupata chanzo kingine cha utengano wa ndoa ya Majuto na Mazoea. Bado pombe ilisimama kama chanzo kikuu cha mtawanyiko huo. Hapo ndipo jibu la Wema lilipoungwa mkono. Ama kweli pombe si chai. Pombe wakaipiga teke kwa kuilaani vya kutosha. Wasiowahi kuitumia waliapa kutojaribu hata kuionja, huku Majuto akiapa kukikoma kilevi hicho kama alivyokoma kunyonya ziwa la mama yake. Ingependeza kama na Bahati angekuwa yuko hapa, alizungumza Sikujua na kufanya tabasamu la mama yake lichipuke kama kisavu mpira wakati wa masika. Kumbe wakati wakiongea maongezi yao, Dr. Anna hakuwa mbali, alionekana kuwa karibu yao kwa muda mrefu. Hii ilimaanisha kila alichokiongea alikisikia. Maongezi yalimwachia maumivu kuanzia mwanzo mpaka yanafika tamati. Aliposikia kuna hitajio la Bahati, akaona si mbaya kama akienda kumchukua tena, ikiwezekana amruhusu kabisa, kwa maana amebakiza siku mbili tu, huku akionekana kuwa na umuhimu mkubwa sana kwa nduguze. Basi aliendea wodi alipolazwa Bahati. Alivyoona yupo macho alifurahi sana. Bahati naye alipomuona Dr. Anna alifurahi, kwani alihisi muda wao wa kupiga stori umefika kama ilivyo kawaida yao. Lakini ujio wa Dr. Anna siku hiyo haukuwa na maana hiyo. Hata hivyo, hata alipomfikia alikaa naye karibu, akamtazama kwa jicho la furaha. Nduguzo wapo tayari kwa safari kurejea nyumbani kwenu. Akuhamishia safari hiyo ni wewe tu. Unamaanisha nini dokta? Namaanisha kuanzia sasa umepata ruhusa ya kwenda kwenu. Dr. Anna akaushika mkono wa Bahati akampa ishara ya kusimama. Wote wakawa wima, wakaanza kupiga hatua za utokaji wa nje, hao moja kwa moja mpaka walipo kina Mazoea. Mumtakaye nimemleta kwenu, mwaweza kuongea naye, hata kumchukua mazima ni juu yenu, aliongea Dr. Anna huku akimkabidhisha Bahati kwenye mikono salama ya nduguze. Jamani Bahati mwanangu. Mazoea akainuka mazima akauendea mwili wa Bahati na kuukumbatia. Akawa anapalasa mikono yake mgongoni huku akilia sambamba na kutoa kauli za kutaka kusamehewa.
Hali hiyo iliibua utata kunako uso wa Bahati. Alishangaa kwa nini mtu asiyekuwa mama yake eti akajifanya ndo mama yake. Akitazama kwa pembeni anamuona Wema ambaye ndio mama yake akiwa akasimama huku naye akilitoa tabasamu la kilio. Unamfahamu huyo? Mashaka alimuuliza Bahati huku akisonta kidole kwa Majuto. Ndio baba, namfahamu vya kutosha. Huyu ndiye aliyenifanya mpaka sasa naona. Namchukulia kama babangu mlezi. Huyo ndio yule Majuto niliyekupatia sifa zake pale nje. Hupaswi kumchukulia kirahisi hivyo. Huyo ndo baba yako mzazi. Sasa naanza kuelewa kwa nini Sikujua aliniomba tutoroke. Awali nilihisi anielezavyo ni tungo zake tu zilizotokana na upendo wake kwangu. Kumbe ni kweli mnasuka mpango wa kutenganisha. Bahati alizungumza hayo akiwa na sura ya dharau. Baada ya tamko lake hilo akasogea alipo Sikujua akamshika mkono. Oya, tuondoke hapa. Alisema hivyo akiwa anamvuta Sikujua ili watoke eneo hilo, lakini haikuwa rahisi. Niache! Sikujua alikuja juu akajitoa himayani mwa Bahati akarukia pembeni, pua zake zikitanuka kwa hasira za wazi wazi. Kuanzia wakati huo ni kaka yangu, tena si kwa undugu wa kuungaunga bali undugu wa damu. Ziwa ulilonyonya wewe tulionibakishia nami nikaje kunyonya. Si vyema kuendelea kuwa kama tulivyokuwa awali, wakati ukweli wote upo hadharani. Bahati kusikia hivyo akamwona Sikujua ndo wale wale tu. Akambegedua kisha akaona bora asepe zake. Hakuona sababu ya kuendelea kubaki eneo hilo, eneo ambalo limewekwa kwa lengo la kuivunja furaha yake. Akawa yupo kwenye hatua za kinyonge, lakini akalisikia jina lake likiitwa kwa ukali. We Bahati! Alipogeuka akamkuta ni Wema kakunjamana kwa hasira zilizokosa mahala pa kuzificha. Hapo ndipo moyo wa Bahati ulipoingia imani ya jambo fulani. Kiukweli alikuwa akimheshimu Wema kupita kiasi. Aliamini huyo ndo mama yake mzazi, hivyo si vyema kumvunjia heshima. Sikia nikwambie, ulichoambiwa ni kweli. Ulichoambiwa ni ukweli usiopingika. Ngoja nikupe story ili nawe uelewe. Wema akafunguka neno baada ya neno, herufi baada ya herufi, kituo baada ya kituo, alihakikisha hasahau hata alama ya neno moja ili iwe rahisi kueleweka. Dakika 19 mbele akafika tamati. Umenielewa? Kabla ya kujibu swali hilo, Bahati akashuka chini kwa kupiga magoti, akaikamata miguu ya Mazoea. Mama, mama, sorry mama yangu, nisamehe mama, nisamehe. Hapo hakukaa sana, akaelekea kwa Majuto na hapo akapiga magoti huku akilia pia. Baada ya hapo akaenda kwa Sikujua, akasimama, akawa anatazamana naye. Wewe ni mdogo wangu wa damu, kwa nini kuniambia mapema? Kwa nini? Bahati kaka, mimi sikujua, naomba unisamehe kaka yangu. Wakatazamana kwa dakika moja kisha wakakumbatiana. Kila kitu kikawa sawa, yasiyojulikana yakajulikana, yasiyowezekana yakawezekana, yaliyofichwa yakaonwa na wengi. Wanandugu wakawa wanatoka hospitali humo wakiwa wamefurahi si mchezo. Hatudaiwi hapa? Hapana, gharama zote nishalipa. Majuto aliwatoa hofu wenzie, aliwaambia kuwa hawana deni, pesa zote kazilipa yeye kutoka mfukoni mwake. Basi wakazidi kusonga mbele mpaka wakatoka nje kabisa. Hata baada ya kufika hapo walitumbukia garini kisha wakaelekea kwa jinga lao. Njiani kulitawala ukimya kama wanaenda mazikoni. Kila mmoja alitingwa na mawazo yake yajuayo. Kuna baadhi yao walihisi labda wapo ndotoni. Hawakutaka kuamini kama wakionacho ni kitu cha live. Miongoni mwa hawa ni Mazoea na Majuto ambao vichwani mwao walihisi wayaonayo si kweli. Hata walipojaribu kufikicha macho yao labda wanaota, labda watatoka usingizini, lakini hawakufanikiwa. Bado picha waionayo iliendelea kujitokeza mpaka wakafika mahala waendako. Wakashuka na kupiga hatua za kutumbukia ndani. Karibuni. Sauti kutoka kwa Sikitu iliwakaribisha. Muda wote alikaa pasi na amani. Ule utokaji wa Sikujua na Mazoea pale awali ulimjengea mashaka. Alihisi kuna jambo la hatari lipo mbeleni, alitamani kuliepusha lakini hakujua ataanzia wapi. Na ndio maana alipouona msafara huo uliomhusisha Mazoea na Sikujua alifurahi mno, akaukaribisha kwa bashasha. Msafara ukakaa kitako. Baada ya hapo akauliza na maswali kadha wa kadha, maswali ambayo yalijibiwa na Mazoea kwa ufasaha kabisa. Mazoea pia hakuishia kwenye ujibuji wa maswali tu, bali aliwasimulia kina Jingalao mambo yalivyokuwa. Kama hiyo haitoshi, akawatambulisha kwa Majuto.
Hapo wakashangaa, wakauliza mara mbili mbili, lakini bado walisisitiziwa kwa Majuto ndiye baba watoto wa Mazoea. Bahati, simama. Ombi hilo lilikatoka kwa Mazoea na kumfanya Bahati asimame katikati waliopo hapo. Hata baada ya usimamaji huo yakapita maelezo mengine, maelezo ambayo yaliutambulisha undugu wa Bahati na Sikujua. Hapo ndipo Jingalao akamakinika zaidi. Unasema huyu na huyu ni ndugu? Ndiyo. Huyu si ndio kijana ambaye Sikujua alijivunia naye kuwa ndo mume wake wa baadaye? Ndiyo babu, lakini Sikujua kama ni kaka yangu. Hata hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani hatukuwahi kufanya chochote, tulipendana tu na tulipeana ahadi ya ndoa. Alizungumza Sikujua na kufanya sifa zingine zimfikie yeye na Bahati. Siku hiyo waliongea mengi ya uhusiano na furaha, hakika walifurahi, si mchezo. Kwa hiyo mjukuu wangu Sikujua, vipi kuhusu yule mchumba nilikutafutia mwanzo? Babu, na kuahidi kwa marefu na mapana ya kuwa niko tayari kuolewa naye. Sawa sawa. Jibu la Sikujua likaongeza furaha, kila mmoja alimshukuru Mungu. Kabla ya tawanyiko, Jingalao alimuomba Bahati, Majuto na Mashaka waelekee kwa Mlema, wakakubali na safari ikaanza bila ya kuchelewa. Wakafika waendako. Kitendo cha Riziki kumuona Bahati kilimfanya ahisi yupo kuzimu. Hakuamini kumuona mtu ambaye alivuma ni marehemu. Bahati ni wewe Swaiba? Ni mimi ndiyo mwanangu. Walikumbatiana kwa furaha, wakaulizana maswali ya kila rangi. Hata baada ya hapo Jingalao akatohoa sababu ya ujio wao. Riziki, sasa upo huru kumuoa Sikujua. Nipo huru? Kwani wewe si ndio uliyekuja kulitisha jambo lile ukidai Sikujua ana mtu wake? Ni kweli, lakini huyo mtu aliyepanga naye ndoa ni kaka yake. Kaka yake? Kivipi? Na kwa nini wewe hivyo? Kwa kuwa Jingalao alishainasa stori nzima iwahusuyo Bahati na Sikujua, hakusita kuisimulia, ambapo alieleza maisha ya Bahati kuanzia utoto mpaka anakuwa. Punde akawa kaimaliza. Sasa iligundulika vipi kama ni kaka yake? Maswali hayo muulize kaka mtu. Yupo wapi? Ni mimi hapa mwanangu. Bahati mwenyewe aliingilia kati na akaongezea kusimulia kwa muhtasari, akaelezea ni yeye aliyehitaji kumuoa Sikujua, lakini sasa mpango huo umekufa baada ya ugunduzi kuwa yeye na Sikujua ni ndugu. Kwa hiyo shemeji, usiwe na wasiwasi. Punde utaenda kumtoa Sikujua na kuwa mke halali kwako. Nimeamini kila jambo linaenda kwa riziki. Mlema naye akatia neno. Baada ya wiki moja, mambo hawakutaka kuyarazia damu, kila kitu kilifanywa kwa haraka. Ikaandaliwa sherehe ndogo ambayo inahusisha ndoa ya Mazoea na Majuto. Ikumbuke katika dini ya Kiislamu ni kwamba mume akikaa miezi 4 ama zaidi pasi kumhudumia mkewe na pasiwe na mawasiliano wala makubaliano yoyote, huwa inahesabika hiyo ni taraka. Hivyo wakionana tena watu hao inawalazimu wafunge ndoa kwa mara nyingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Majuto na Mazoea. Ilikuwa ni lazima waanze kuoana wazazi kisha ndo watoto. Wiki moja baadaye ndipo ilipofanyika tafrija kubwa iliyohusisha ndoa ya Riziki na Sikujua. Bahati hakuisahau hazina yake ambayo alijiwekea kipindi kile yupo kipofu. Hazina hiyo ya pesa aliifukia mahala, hata alipokwenda kuifukua aliikuta ikiwa salama, kwani aliiwekea ulinzi mzuri wa mifuko ya nylon. Pesa hizo akazitoa kama zawadi kwa dada yake. Masuala ya ndoa yakawa yamepita. Baada ya hapo Bahati akarejeshwa tena kwenye himaya ya Mashaka. Wenye mtoto walimtoa kama zawadi kuwapatia watu hao waliokuwa na moyo wa wema. Si hivyo tu, kwani Majuto aliwanunulia nyumba pamoja na kuwatanulia biashara yao. Hata upande wa Riziki na Sikujua nao walipewa nyumba kwa msaada kutoka kwa Majuto. Maisha yakawa hivyo, ambapo watu hao waliishi kwa upendo na amani tele. Mwaka mmoja baadaye Mazoea alibeba mimba. Hata ilipokuwa alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume aliyempachika jina la Mawazo. Hata mumewe alipohoji juu ya jina hilo alipatiwa maelezo yenye kuangatika. Hata yeye aliunga mkono jina hilo huku akilifurahia. Mwisho. Maneno ya mtunzi anasema, shukrani za dhati ziwafikie nyinyi mliokuwa Bennett nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niwaombe tuwe hivyo hivyo leo na kesho, kwani vizuri vingi vyaja hapo mbeleni.
Neno la mwandishi, mapungufu ni sehemu ya maisha yetu. Asante. Mimi DirectorOen, nami ni kushukuru mdau wetu wa nguvu ambao umeweza kuwa nami kutoka mwanzo kabisa mwa simulizi hii Kosa la Nani, ambapo mpaka kufikia tamati tumeshaweza kujua kwamba ni kosa la nani, na bila shaka utakuwa umejifunza mengi sana kupitia simulizi hii ya Kosa la Nani. Sina mengi ya kuongeza kwa sababu tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka utakuwa umejua, lakini mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya itakayokujia kila siku kama kawaida saa 4 asubuhi inayoitwa Mama Usinifundishe Uchawi. Kila siku saa 4 asubuhi kuanzia kesho tarehe 6, kuanzia kesho tarehe 6 utaweza kuwa unaipata simulizi hii ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix saa 4 kamili. Usikose, ni Mama Usinifundishe Uchawi. Ni simulizi moja ya kusisimua sana sana sana. Tukutane katika simulizi hiyo na nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, zikiwa zimesimuliwa na wasimuliaji mbalimbali kutoka Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo, Giza la Moyo Wangu ikiwa imesimuliwa na Modo Tifa inaendelea. Najuta Kuolewa ikiwa imesimuliwa na Felix Mwenda inaendelea. Sebene la Mama Mkwe itakujia hivi punde ikiwa imesimuliwa na Bido Makwinya. Usikose simulizi zote hizo nzuri. Lakini Nani wa Kunifuta Machozi ikiwa imesimuliwa na Felix Mwenda. Usikose zote hizo ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya application ya Simulizi Mix utaweza kupata simulizi zetu nzuri kabisa zinazokuwa zimeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu inayofuata.